Kama nilivyoahidi, nitasoma comment zenu alafu nitatolea majibu na nitatengeneza video. So nimekuja na comment ya kwanza, anaitwa Tanza Vise TV. Anasema ni maudhui gani ya kutengeneza ambayo yanakufanya uwe content creator? Ni maudhui gani ya kutengeneza ambayo yanakufanya uwe content creator? So before sija kujibu Tanza Vise, elewa kitu kimoja, content creator ni mtengeneza maudhui. Kwa hiyo hapa kwenye kutengeneza maudhui haija specify moja kwa moja kwamba anayetengeneza maudhui ya hivi, anayetengeneza maudhui ya hivi, ila imesema content creator. Sasa jibu langu ili hapa, maudhui gani unaotengeneza yanakufanya unakuwa content creator? Namba moja, chukua na kalamu na karatasi hapo, andika, eka kwanza kitu unachotaka kutengenezea maudhui. Inaitwaga ku niche down. Ku niche down maana yake ni kuchagua katika vitu 20,000 nachukua kitu hichi kimoja. Hiyo ndo maana ya ku niche down. Ukisha niche down sasa unasema hapa sasa nataka niwe content creator wa masuala ya biashara. Nataka niwe content creator wa masuala ya safari. Nataka niwe content creator wa masuala ya ufugaji. Sasa chagua kwanza content zipi ambazo utakuwa unazitengeneza kwenye hiyo kazi yako content creation. Ukishachagua kazi unataka kurekodia, yani kutengeneza content zake. Kitu cha pili, chagua platform. Platform. Kuna YouTube kama hivi unavyoona hapa, YouTube. Lakini pia kuna TikTok, lakini pia kuna Instagram, lakini pia kuna Facebook, lakini pia kuna Twitter, lakini pia kuna mitandao iko mingi. Kwa hiyo chagua ni platform gani ambayo nitakuwa natengenezea hayo maudhui ninayoyataka. Kuwa content creator unaweza ukajiingiza gharama alafu isikupe faida, na unaweza usijiingize gharama lakini pia ikakupa faida. Mfano, kuna mtu anachagua kuwa content creator, anafanya masuala ya safari, alafu analazimisha ni lazima niende mikoani, niende nchi za nje ndio niweze kutengeneza content nzuri za safari. Lakini sometimes huwa haihitaji hata hivyo. Sometimes inahitaji tu katika eneo lililopo lile. Unaweza kuanza na vitu vidogo sana, usianze mambo makubwa. Kwa hiyo content za kufanya, za kutengeneza ili uwe content creator ni content ambazo wewe umechagua, mimi nitatengeneza content za nini. Kama ni masuala ya kupika pika kula, anza kushuti. Kama ni masuala labda ya kuimba mziki, kudensi, kufuga, kilimo, biashara, anza hapo hapo. Kisha chagua platform, mtandao gani natengeneza kwa sababu ya YouTube, basi nitakuwa napiga video zangu za hivi. Nitakuwa natengeneza video za hivi. Kama ni masuala mfano ya Instagram nitashuti hivi. Kama ni TikTok nitashuti hivi. Kama natengeneza kwa sababu labda, kwa hiyo unatakiwa ujue kwanza mtandao gani ambao unashutia video hizo au unatengenezea content hizo. Kuna content ambazo sio lazima ziwe video. Zinaweza kawa ni picha, zinaweza kawa ni carousel, zile maandishi. Kwa hiyo content inatokana na wewe mwenyewe unachagua mtandao gani kutengenezea content. Haya, swali lingine linakuja hivi. Ukishachagua mtandao, hatua ya kwanza umechagua niche unayotaka kutengenezea. Hatua ya pili umeshachagua mtandao. Hatua ya tatu unafanya nini? Hatua ya tatu unaanza kuangalia watu ambao wanaweza kudeal na wewe baadaye. Hapo unaweza kuwa unadeal na wafanyabiashara, unaweza kudeal na mtu mmoja mmoja, unaweza kudeal na taasisi, unaweza kudeal. Kwa hiyo utachagua kulingana na wewe unataka kudeal na nani baadaye. Unataka wateja wangu ambao watanipa kazi baadaye wawe wafanyabiashara au watu wanataka wanipe kazi baadaye labda wawe taasisi au kwa unaanza kuconnect nao kidogo kidogo, na ikiwezekana jitoe katika shughuli zao. Wanakuwa na ma event, nenda, wanatoaga bidhaa, chukua zile bidhaa zizungumzie kama kulingana na watu wanataka kuconnect nao. Kwa hiyo ukitaka kuwa content creator, cha kwanza ni jibu swali lako, unasema ni content zipi nitengeneze ni content creator. Content ni wewe unachagua unataka kutengeneza content za nini. Haina limit. Content creator kwa kila kitu. Kuna wengine wa madawa, kuna wengine wa mahusiano, kuna wengine wa safari, kuna wengine wa elimu. Content creator wako wengi, ni wewe unachagua. Nimejibu hilo swali. Nitajibu na lingine pia kama kuna mengine, dondosheni maswali yenu, nitakuwa najibu kama hivi. Asante kwa kuchagua Dukahuru, asante kwa kuendelea kushawishi wengine pia waendelee kufuata page yetu ya Dukahuru hapa. Asante kwa kuendelea kujifunza kutoka kwetu, asante kwa maoni yako, asante kwa love, asante kwa support na kwa appreciate sana, wewe hujui tu, lakini all in all let's all win. Nataka ufanikiwe na mimi nifanikiwe, we all win together, all right? Let me see you in the next video. Peace.